Kevin, hapo jana jioni tuliweza kushuhudia mawili matatu ambayo hayakuleta picha nzuri upande wa pwani. Tulimwona Sonko pamoja na Joho wakipigana, wakirushiana.
Kishikana mashati.
Ehe. Hali iko vipi? Hali ya usalama imefikia vipi kufikia sasa?
Na mtazamaji, kwa hakika ni tukio ambalo liliwaacha wakazi wa eneo la Chuda, eneo bunge la Mvita, na mshangao mkubwa baada ya viongozi wakuu kutoka mirengo tofauti ya kisiasa, mrengo wa UDA na mrengo wa ODM, viongozi hao wakiwemo gavana wa Mombasa Hassan Joho pamoja na aliyekuwa gavana wa Nairobi ambaye hivi sasa ni mndani wake naibu rais William Ruto katika chama cha UDA ambaye ni Mike Mbuvi Sonko kuweza kufika pale na kubishana tu kutokana na madai ya wizi wa kura, lakini hapo baadaye maafisa wa usalama waliweza kuingilia kati na kuweza kuwaondoa viongozi hao katika eneo hilo kwa njia ya amani, licha tu ya vurugu iliyoshuhudiwa, wafuasi wao wakijaribu tu kupimana misuli, kurushiana cheche za maneno, ngumi hapa pale, lakini maafisa wa usalama waliweza kuingilia kati, wakiwemo wakuu makamanda wa polisi katika kaunti ya Mombasa na vile vile wasimamizi wakuu wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuweza kufika pale na kuweza kutuliza hali, na ni tukio ambalo pia baadaye likaweza kuwa shwari na hata wapiga kura kuweza kuendelea na shughuli hiyo ya kuweza kuwachagua wagombea mbalimbali kuanzia eneo bunge, mwakilishi mwanamke, diwani na kwa hakika hata katika nafasi ya urais.
This is for presidential election result for Freetown Primary School, polling station 9 of 9
Lakini hivi sasa mtazamaji, kwa sasa tumekuwa tukizuru maeneo mbalimbali usiku mzima, na hivi sasa tuko katika kituo cha kujumuisha kura cha taasisi ya NITA eneo bunge la Nyali, na hapa ni kama unavyoona ni kwamba maafisa wa usalama wamekuwa hapa kuanzia mida ya saa 9 alfajiri pamoja na maejenti wanaosimamia wagombea mbalimbali, na wamefika hapa na vijisanduku vya kura tayari kwa kujumuishwa katika kituo hichi.
in Freetown Ward, Nyali, Mombasa County. Number of voters in favor of Mohamed Odinga Raila 174, Ruto William Samoei 131, Waihiga David 1, 1, Wajackoyah George 3. Total valid votes 309.
Na kwa hakika mtazamaji, ni shughuli ambayo huenda ikachukua zaidi ya takriban saa 4-5 hivi kabla ya wakazi wa eneo bunge la Nyali kuweza kujua ni nani kati ya wagombea 9 ambao walisimama kumenyania kiti cha ubunge cha Nyali, ni nani ambaye ataweza kuibuka mshindi.
The one for Freetown School, polling station 9 of 9, Odinga Raila 174, Ruto William Samoei 131,
Lakini kulingana na
Waihiga David 1, Wajackoyah 3.
habari ambazo tumeweza kuzipata kutoka kwa zile fomu 35A ni kwamba kuna wagombea wawili tu ambao wanaonekana wako ana kwa ana katika kinyang'anyiro hichi, ambao ni Mohamed Ali, mbunge wa sasa ambaye ni mwenye ako ndani ya chama cha UDA na Said Abdalla wa ODM.
Total valid votes 309. Total registered voters 698 in that polling station and only 4 registered valid voters were found there. For the member of National Assembly, Freetown Primary School, polling station 9 of 9, Mohamed Ali 185,
Hao kulingana stakabadhi za fomu 35A ndio wanaongoza katika kinyang'anyiro hichi, lakini mbivu na mbichi itabainika baada ya kujumuishwa kwa kura na kutengeza fomu 35B, na kisha mshindi ataweza kutangazwa na cheti chake kupatiwa kupitia fomu 35 cha ambayo ni 35C.
Momandu Katana 1, Ndege Joshua Otieno 1, Nuh Jasim Nur 5, no, Nuh Jasim Nur 3, Ojiambo Millicent Atieno 5, Omondi Okosewa 1,
Kwa hakika mtazamaji, ni eneo ambalo limekuwa likivutia macho mengi kiwemo kutoka kwa wakuu ama vigogo wa kisiasa humo nchini, naibu rais William Ruto na vilevile kinara ama mgombea urais Azimio One Kenya Raila Odinga, ambaye wote wametupa macho katika eneo hili la Nyali kuhakikisha kwamba wagombea wao wameweza kuibuka washindi.
Otieno Justin Murimi 0, Salim Said Abdallah 109, Stanley Eric Gitonga 7.
Nikikutajia tu mtazamaji ni kwamba kuna baadhi ya wagombea wengine mbali na Mohamed Ali na Said Abdallah, kuna Ferdinand Katana ambaye anawania kiti cha ubunge cha Nyali kupitia chama cha KADU Asili, Joshua Otieno ambaye ni mgombea huru, Yasir Nur ni mgombea wa chama cha Jubilee, Millicent Atieno kutoka chama cha Wiper, Edwin Marcosewe wa chama cha Pamoja African Alliance maarufu PA, chama cha kupaa katika eneo hili la Pwani.
Total valid votes in this house, number of registered voters in the polling station is 698. Rejected ballot paper 1. This for the presidential assembly. For MCA, MCA in Freetown polling station 9 of 9,
Kuna pia Japheth Marine ambaye ni mgombea huru, na mwisho kuna Eric Gitonga ambaye pia ni mgombea huru.
Abdalla Khalifia Salim 8, Justin Mohamed 40, Andon Katama 17, Alphonse Katana 0,
Kwa ujumla mtazamaji, kuna wagombea 9 ambao wanawania kiti hichi cha ubunge wa Nyali, na kuna idadi ya wapiga kura 124,253, na wadi kuna wadi 5 ambazo ni Kongowea, Freetown, Ziwa la Ng'ombe, Mkomani, Kadzandani, na idadi jumla ya kura hizo zaidi ya 100,000.
Said Njau 5, Charles Juma Kitula 1, David Wanjau 10, Humphrey Dienda Peter Mutuma 0, Daniel Munyasi 0, Omolo David Odhiambo 4, Antonio Hamlin
Na kulingana na stakabadhi ambazo tumeweza kupata Kutoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Mkomani, samahani, Kongowea ndio eneo wadi ambayo ina idadi kubwa ya wapiga kura ikiongoza na wapiga kura 28,846, ikifuatwa na Freetown ambayo kuna wapiga kura 24,849. Ziwa la Ng'ombe inafuata mtazamaji na wapiga kura 23,296. Hapo pia Mkomani naona iko na wapiga kura 24,155, na pia Kadzandani mtazamaji kuna wapiga kura 23,108. Kwa hivyo mtazamaji, ni kipute ambacho kinawavutia wengi sana, na mbali na hapa pia shughuli aina hii inaendelea katika vituo mbalimbali kaunti ya Mombasa. Kumbuka kwamba kuna maeneo bunge sita ambazo ni Likoni, Changamwe, Kisauni, Jomvu, Mvita. Na mtazamaji, kwa hakika ni shughuli ambayo pia hivi sasa katika eneo la Mvita, eneo bunge la Mvita, hali kama hii ya kujumuisha kura inaendelea pale. Kulikuwa na hali tu ya kuchelewa kidogo katika baadhi ya vituo kuweza kuwasilisha matokeo ya kura kutoka wadi mbalimbali. Kumekuwa na kuchelewa kidogo, lakini baada ya pengine kutia jitihada tu maafisa wa IEBC waliweza kuhakikisha kwamba wameweza kufanikisha zoezi hilo tayari kwa kura zote kuweza kujumuishwa. Kumbuka kwamba Mombasa hakuja kuwa na kura za ugavana baada ya tume huru ya IEBC kuweza kuahirisha tu kinyang'anyiro hicho kutokana na mushkil kidogo iliyotokana na vijikaratasi vya kura. Lakini kwa hakika mtazamaji, tumekita kambi sio tu hapa Nyali, tutazidi kuzuru kaunti nzima katika kisiwa hiki cha Mombasa ili kuweza kubaini ni yepi ambayo yanaendelea, na mtazamaji, tutakufahamisha kwa kina zaidi washindi ambao wataweza kutangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC hapo baadaye. Kwa hivyo tutazidi tu kushika, kutazama hapa pale, hapa na kule, kutupa macho, na mtazamaji pia kuweka rada kuhakikisha kwamba hakuna lolote ambalo utaweza kukosa, na kwa hakika tutaweza kukufahamisha mtazamaji kwa kina zaidi yote yanayotokana katika maamuzi wa 2022 kutoka ukanda wa Pwani, hususan kaunti ya Mombasa. Frida na Lofty.